Kina mama oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Katibu Tawala wa wilaya yetu, lakini Mheshimiwa mwakilishi wa mwenyekiti wa council na wageni wote mlioko hapa, ninawapongeza kwa kazi nzuri ambayo imefanyika leo kwenye siku ya wakina mama. Wakina mama oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kauli mbiu inavyosema kwamba kizazi sawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye, Ikungi ni moja ya wilaya ambazo zimejumuika leo kwenye kuadhimisha siku hii muhimu kwa wakina mama. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, yako mambo mengi ambayo umeyasema, mengine ukitoa maelekezo. Nitasite mambo machache na kuweza kutolea ufafanuzi. Jambo la kwanza, tutengeneze mazingira sawa na usawa wa kijinsia kwa watoto wetu, lakini tutoe elimu mahususi kwa watoto wa kike. Na mwanamke ndio kiungo kikubwa katika dunia, lakini vile vile katika nchi yetu, ambaye amechukua majukumu makubwa katika jamii ya kutunza familia. Hili haliepukiki kwamba watoto wa kike ni watoto muhimu wa kuwaelimisha, kuwapa elimu, lakini kuwalinda pale ambapo wanakuwa exposed katika masuala ambayo ni ya uonevu wa kijinsia. Hotuba ya mgeni rasmi imetaja mambo mbalimbali ambayo ni muhimu katika ushirikishwaji wa wanawake kwenye maendeleo ya nchi yetu: kujenga ushirikiano, kuangalia kuwa empower wanawake katika maendeleo, lakini kukomesha ukatili wa kijinsia, kutoa mikopo kwa wakina mama na watu wengine. Yote haya tumeyachukua, Mheshimiwa mgeni rasmi, na kama halmashauri tunayofanyia kazi, na lengo moja tu ni kwamba tuweze kuinua uchumi, lakini tuweze kuinua elimu za watoto wa kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa sina fadhila nisipowashukuru wewe, lakini pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anawapenda wakina mama na amewaona, amewachagua katika nyadhifa mbalimbali, amewachagua katika nyadhifa mbalimbali katika serikali yake, na vile vile tunaona kama ulivyosema kwamba katika ile tumbua tumbua nyingi wakina mama hawapo. Hili linatuonyesha kwamba wakina mama ni waadilifu, lakini vile vile ni watu ambao wanaiangalia familia na jamii tulionayo. Nichukue fursa hii vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwapongeza wadau wetu wa maendeleo. Wadau hawa wamekuwa bega kwa bega na sisi katika halmashauri, lakini tunajua vile vile katika serikali, na kwa kuwataja ni SPRF, World Vision, SEMA, NMB, AMREF na wengine wengi, na wamekuwa wakisaidia juhudi hizi za mwanamke kujikomboa kiuchumi, lakini na kujielewa pamoja na kujitambua. Nichukue fursa hii vile vile kuyasema machache ambayo yamefanyika kabla ya siku hii muhimu ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na zoezi la upimaji wa damu, lakini vile vile na magonjwa mengine. Katika kipengele cha upimaji wa HIV na tatu, lakini kwa bahati mbaya aliyegundulika na maambukizo ni mmoja, lakini katika idadi hiyo wanaume waliopima ni 146, lakini wanawake ni 57. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii inaonyesha wanaume wanakubali zaidi kupima sasa hivi. Ina maana elimu ile ya kupima imewaingia wanaume zaidi. Lakini hii inaonyesha vile vile kwamba wakina mama wanawahimiza wanaume kwenda kupima ili tujijue afya zetu. Haya ni mafanikio makubwa, na ningependa kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa yote ambayo yamefanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, Nikushukuru kwa kutenga muda wako wa kuja kujumuika na sisi. Tunatambua kwamba una kazi nyingi, lakini vile vile taifa linakutegemea kwenye kufanya mambo mbalimbali, lakini ulikubali ukaona zoezi hili ni muhimu na ni lazima ufike. Basi tufikishie salamu zetu kwa katibu.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.